Wa huu mlango wa talaq. Sasa tunaanza hadithi ya kwanza katika kitabu talaq, hadithi ya kwanza ambayo hadithi ni hadithi ya 310 kuanzia mwanzo wa kitabu kwa tabaa yangu mimi. Tayib. An Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwaendee yeye na babake. Limadha? Kwa sababu Umar ibn al-Khattab ni sahaba na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab naye pia ni sahaba. Annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidh. Abdullah bin Umar alimwacha mkewe aliyekuwa yuko katika hedhi. Yani masala ya kuacha mke ni masala watakikana Muislamu yafahamu vizuri. Huruhusiwi kumwacha mwanamke akiwa yuko katika hedhi, wala huruhusiwi kumwacha mwanamke wakati umemuingilia usiku au jana au asubuhi au kwenye hedhi ambayo ulimuingilia. Yani aliingia katika hedhi alafu wewe baada ya kumaliza ukamuingilia, huruhusiwi tena kumwacha hapo mpaka aje aingie tena kwenye hedhi. Akisafika ndipo umuache kabla hujamgusa. Sijui muelewa. Kwa hiyo masala ya talaka ni masala mtu lazima uyafahamu, sio hivi hivi. Usikupie tu kuoa. Unaelewa? Basi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma annahu talaqa imra'atahu wa hiya haid, alimwacha mkewe akiwa katika hedhi. Fadhakara dhalika Umaru li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Umar akalitaja hilo kwa Mtume. Inaonekana Abdullah alikwenda kuongea na babake, akamwambia babangu, bwana mimi kaza mwanao nimemwacha huko, unaona bwana. Lakini tayari ilikuwa Umar anazifahamu hali za kuacha. Je, kuna uhakika alikuwa yuko tahara? Sema hapana, yuko katika hedhi. Sema hapana, haitakikani namna hiyo, ngoja kwanza nikamuulize Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo baba ndo akachukua jukumu la kwenda kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, yani Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Basi Mtume alivyoambiwa kwamba mwanangu Umar Abdullah amemwacha mkewe akiwa katika siku zake, tunapunguza kidogo ukali kidogo baadhi ya nyakati, sawa eh? Tukisema siku zake tunaelewa, aiwa. Basi faghayyadha fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam lile jambo likamuudhi sana, likamkera hasa. Thumma qala, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema liyuraji'ha, hiyo ni fi'lu amri hiyo, mimi nasema amrudie. Umtoe kesho jamani, Elia yuko kwenye hiyo mashine. Liyuraji'ha, yani Mtume anamwambia Umar, muamrishe mwanao amrudie mkewe, katika moja ya maana hiyo murhu, katika riwaya imekuja murhu falyuraji'ha, mwamrishe amrudie. Thumma yumsikha, kisha akishamrudia akaishi naye, amzuie hatta tathura, mpaka apate tohara. Sasa baadhi ya maulama wakakhtilafiana hapa, aliposema mwambie amrudishe, je, amrudishe ile talaka haijasihi au amrudishe talaka imesihi lakini kwa kuwa imekuja ovyo ovyo ya bid'a, amrudishe ile hajamwacha tena? Unaona bana, sawa hapo mbele hapo panasukwa hapo. Qala thumma tahid fatathura, akishamrudisha kisha aingie katika nini? Katika hedhi, kisha ataharike. Fa in bada lahu an yutallikaha, hapo akishataharika sasa, akidhihirikiwa ni kwamba mimi huyu siwezani naye, hata nimwache, sawa, falyutallikaha kabla an yamassaha. Ana maneno hayo hapo sasa inabidi amwache kabla hajamgusa. Tumeelewana? Na kugusa hapo ni kuingilia, na ndio maana Maryam Akasema alipobashiriwa mtoto, anna yakunu li ghulam, huyo mtoto atatoka wapi? Atakuja kwangu kupitia wapi? Sina mume mimi. Walam yamsasni bashar, hali ya kuwa sijaguswa na mwanaume yoyote. Walam aku baghiya, na wala mimi sio mwanamke mzinzi. Nitapata huyo? Kwa hiyo ikajulikana kugusa hapo ni kufanya tendo la ndoa. Hizi lugha tunazipunguza punguza ili mradi muelewe, sawa? Aiwa, naam. Fatilka li'iddatu, Mtume akamwambia hiyo ndiyo eda ya sawa, kama amara Allahu azza wa jalla, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, waacheni wanawake kwenye eda zao na muhesabu eda. Unaona? Kwa hiyo kumwacha mwanamke kwenye eda ni kumwacha mwanamke akiwa amemaliza kuoga josho lake lile la damu ya mwezi, usimguse hapo, umwache. Sawa? Na kama unajua ulifanya neno tendo la ndoa, hata mkahusiana katikati ya mwezi, hutakikani kumwacha. Hutakikani kumwacha. Kwa sababu ukimwacha umemwacha talaqu bid'i, talaka ya kizushi. Unaona? Qala fatilka al'iddatu kama amara Allah azza wa jalla, hiyo ndiyo ile ya sawa kama alivyoamrisha Allah mwenye utukufu, mwenye nguvu na utukufu. Al-azz al-ghalaba, yani mwenye kushinda, wa jalla jalla jalalu, mwenye kushinda na mwenye utukufu. Wa fi lafdhin, na katika lafzi nyingine, hatta tahidha, mwamrishe amrudie mpaka aje aingie kwenye hedhi, haidhatan mustaqbala, hedhi inayofuata huko mbele, siwa haidhatiha allati talaqaha biha, ukiondoa hii hedhi yake ambayo amemwacha ndani yake, amrudishe akae naye mpaka aje aingie kwenye nyingine. Sasa akishasafika ndipo amwache. Maana mwanamke unatakana umwache ima akiwa ni mjamzito. Akiwa ni mjamzito inaruhusiwa kumwacha mwanamke, lakini eda yake ni mpaka atakapojifungua. Baadhi ya watu wanaona mwanamke akiwa na mimba haruhusiwi kuachwa. La, anaachwa, unamwacha, lakini ndio hivyo, eda yake ni mpaka pale atakapojifungua, limemalizika. Kwa hiyo unaweza umwache leo, kumbe mimba yake tayari imeshakomaa, baada ya wiki moja akijifungua tayari eda imekwisha. Au umwache baada ya kutoka katika siku zake. Tayeb. Wa fi lafzi, katika lafzi nyingine anasema fahusibat min talaqiha, fahusibat min talaqiha, ikahesabiwa kutokana na kuacha kwake kule yule mwanamke kwamba hiyo ni moja. Ni moja ya riwaya hiyo kwamba ile talaka ilifanya nini, ilikubalika hata kama aliachwa kwenye kipindi ambacho sicho husika. Warajaaha, na ndio maana ya kuambiwa alimrudia, ni maana ile iliingia, ile ilikubalika, sio? Ndio maana akamrudia. Warajaaha Abdullah ibn Umar akamrudia yule mkewe, kama amarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoamrishwa ni mtume wa Allah sala na salamu zimwendee. Tayib. Na leo hatujasoma maana alkalimati, kwa hiyo itabidi sasa ima tuirudie hadithi au tuyache. Unaona? Tunayo maana alkalimati ya leo ili tuyasome haraka haraka. Mawdhu alhadith bayanu hukmi talaqi fil hayd. Maudhu ya hadithi ni ubainifu wa hukumu ya talaka katika nini? Katika hedhi. Sharhu alkalimat, usherehesho wa maneno, yani maneno magumu yanayopatikana ndani ya hii hadithi. Aliposema talaqa mraatahu, Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe.
Muha Aminatu binti Ghifar, huyo mke huyo alikuwa jina lake akiitwa Amina binti Ghifar. Wa laqabuha, lakabu yake alikuwa akiitwa Nawaru, alikuwa akiitwa Nawaru. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim alimwacha tatliqatan wahida, alimwacha talaka moja. Qala wa hiya haid, wa hiya haid, hadhihi jumlatun haliyya min imra'atin, ay talaqaha, alimwacha hali ya kuwa yuko katika hedhi. Nini mzee yangu au yako? Tayeb, bismillah. Kwa hiyo mnafahamu maana ya jumlatun haliya. Naam. Fadhakara dhalika Umaru, za Umar ambaye ni baba wa Abdullah, akalitaja hilo kwa Mtume, au fi lafdhin fasaala Umar an dhalik, Umar akauliza kuhusiana na jambo hilo kwa Mtume, an dhalika ay talaqahu, kuhusiana hiyo talaka hiyo, je, imetuka? Fataghayyada ay ghadiba shadida, Mtume alikasirika sana. Kwa nini? Anaona watu wanafanya mambo ni kinyume na sheria, ndio maana akakasirika. Faghadiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akakasirika alayhi salatu wassalam. Kisha fataghayyada fihi, naona sasa hiyo fihi asema ay fi talaqihi fil haidh, alikasirika kwa kile kitendo cha Abdullah bin Umar kumwacha mkewe katika hedhi. Wa fi lisababia, hiyo fi hapo ni sababu, fi dhalika sabab. Qala muru falyuraji'ha, mwamrishe amrudie, ay yaruddaha ila nikahiha, amrudishe kwenye ndoa yake. Na hapo inafahamika kwamba kama atarudishwa kwenye ndoa, maana yake ilikuwa ile talaka ilitiki, ndio maana arudishwa tena kwenye ndoa, maana ilikuwa akatoka. Hapo ni kwa wale wanaosema talaka ilituka. Wale wanaosema talaka haijatuka, anasema muru falyurajia, mwambie arudi, hamna talaka hapo. Hapo hata akiondoka hamna talaka, maana yake anapoenda kwa takiolewa anazini tu, bado ni mume wa huyu wa kwanza. Kwa hiyo mwamrishe arudi huyo mwanamke. Ikhtilafu za ulama zinakuja hivyo kwa kulingana na nini? Ufahamu. Ndio kazi kuna madhahib al-arba, madhhab ya Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbali, Abu Hanifa, ya Maliki. Kwa hiyo unakuta ni hadithi kama hiyo, kila mmoja anaondoka na ufahamu wake, lakini sio katika masala ya aqida. Masala ya aqida wote wako kitu kimoja. Qala liyurajiha ay yaruddaha ila nikahiha, wallamu lilamri, hiyo lamu ni ya nini? Ni ya amri. Wa fi riwaya falyurajiha, nasema na amrudie. Ni amri. Kisha baada ya kumrudia yumsikaha ay yubqiha fi ismatihi, abaki naye kwenye nini? Kwenye isma yake, abaki naye kwenye utawala wake, sio kisha imbada lahu, akidhihirikiwa ni kwamba sasa mimi bwana ndipo huyu kwa vituko vyake, wacha nimwache, falyutalliqha, na muache. Walamu lilamri kadhalika wa huwa lilibaha, wakati huo sasa ni halali kwa nini kumwacha. Walilbukhari, na kutoka Imam al-Bukhari, falyutalliqha tahira, na muache akiwa tohara. Yani nini maana kumwacha akiwa tohara? Ahakikishe baada ya kumaliza siku zake akaoga, hajamgusa, hajamuingilia, ndipo hapo unaambiwa kumwacha akiwa tohara, bimaana umsubiri kwamba aingie katika siku zake, akishatoharika usimwingilie, umwache. Ndio kumwacha akiwa tohara huko. Tayib.
Wa qawluhu yamassaha, amwache kabla an yamassaha, ay kabla an yujami'aha, kabla ya kumjamii. Fatilka al'idda, basi hiyo ndiyo eda allati takunu min talaqi fi tuhrin lam yujami' fi, lam yujami' fi, ambayo imefanyika kwenye hiyo talaka kwenye tohara ambayo hajafanya naye tendo la ndoa, kama amara Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama amara Allah, hiyo ma kwenye kama inaitwa mausula au masdaria, sawa? Mausula au ni masdaria. Waljar walmajrur, waljar walmajrur fi mawdi' nasb ala alhali, hali ya kuwa. Sawa. Walamru wahid alawamir, neno alamru ni moja ya neno alawamir, alawamir aljamu, walamru ni kitu kimoja. Wa huwa talabu alfili ala wajhi alistila, ni kutaka kitendo kifanyike kwa sura ya kwamba aliyezungumza yuko juu, aliyoambiwa yuko chini. Hiyo ndio amri. Kama amara Allahu azza wa jalla, azza bimaana ghalaba, mwenye kushinda, mwenye kushinda. Wa jalla ay azuma, tukufu. Wa fi lafdhin, katika lafzi ay limuslim, al-Imam al-Muslim qala wa faidatuhu, na faida yake taakidu al-haidha athania, ni kutiliwa mkazo ile hedhi ya pili, bikauniha mustaqbal.